Ambacho watu wengi sana wanashindwa kuki acknowledge, yani public, tena kwa nguvu kabisa, ni uwezo wa engineer kujua mpira.
Yeah.
Unajua, yes, watu wengi public engineer wanamuona kama ni mtu mwenye hekima, ana busara, ana akili, lakini haujawahi kufanyika football analysis watu wakaona ana IQ yule jamaa kwenye football. Duniani kote tunakubaliana watu wanaweza wakafanya transfer na transfer ikafeli. Even Perez ashafanyaga deal zikafeli Madrid. It happened.
Kweli, eh.
Yani Perez ashafanyaga deal zikafeli Madrid. Man City yenyewe yule Pep Guardiola mtaalamu anaweza akachungulia mtu na akaja pale akashindwa kudeliver. Wewe kipindi engineer anamfuata Djigui Diarra Stade Malien huko Mali kaka. Sio kama Diarra alikuwa acheze, Diarra anafuatwa na engineer ameshacheza chani baba. Umeelewa? Kacheza chani mashindano ambayo watu wengi Afrika wana underrate chani. Mashindano ya wachezaji wa ndani. Unaelewa? Watu wengi wana underrate. Lakini ya mashindano ndio engineer alikwenda akayafanyia tathmini akatoka nayo pale akaondoka na Diarra. Umeelewa? Sasa hiyo ni mtu ambaye unajua ana IQ kweli. Na mimi nitakupa siri moja. Diarra alipokuja Tanzania mara ya kwanza, Diarra huyu Djigui Diarra huyu. Hey, hii nakupa kodi leo kaka. Kuna mtu mmoja alitumwa akampokee Diarra airport. Diarra anakuja uwanjani. Huyo mtu alitumwa akampokee Diarra, akafika uwanjani akamfuata engineer. E bana, huyu ndio kipa umeenda kuleta. E bana, hapa huyu hawezi kuwa kipa wa Yanga. Umeelewa?
Yeah.
Yaani watu walijaji kwa siku kiumbo chake na nini wakaona. Sasa angalia Ogas kwenye dunia ambayo watu wengi wanaamini goalkeeper futi 7 na nguu 10 sijui uwe na mwili mkubwa na nini.
Huko.
Engineer alienda kuangalia timu yangu nataka ichezaje from the goalkeeping hapo. Timu yangu wewe timu yako nataka ichezeje, una goalkeeper ambaye hawezi kucheza na mguu, ni mzuri kwenye kukecha, alafu nataka timu yako icheze, haiwezi ikacheza.
Dash ngumu. Haiwezi.
Nakupa ishu nyingine, wachezaji hawa kwa mfano of course Azizi labda alionekana alivyokuja na ASEC hapo, lakini muangalie mchezaji kama Max.
Yeah.
Max ipo Kongo hapo, na hii ndio safari yake ya kwanza kutoka Kongo amekuja ya Tanzania. Nobody alikuwa na hata na attention. Wewe ni Max yuko pale na Mazembe wako pale pale, hawakuwahi kuwa na interest ya Max. Imagine. Sasa kama mtu ambaye anajua mpira, akajua timu yangu inavyocheza na akaweza kuspot. Hiyo mimi nitakwambia kwa miaka mimi nilokaa na engineer, hiyo ndo quality ambayo yuko nayo viongozi wengine hawana. Unajua, unaweza kuwa na rais wa timu kwenye level ya kufanya maamuzi, alafu akawa hajui football, anategemea watu wa chini kwenye kumwambia maamuzi ya football. Unashaona tofauti ilipo eh? Inaweza kawa unafanya decision, ndo top decision maker wa club, lakini haujui aina gani ya decision uzifanye.
Fanya.
Unaona vizuri? Kwa hiyo inabidi uombe maoni kwa watu, lakini ukiwa unafanya decision na wewe unajua unachokifanya in terms of football kwamba hichi kitu kiko hivi, hichi kitu kiko hivi, decision yako baba, hata kama unafeli ni 20% kwenye 80 unazofanikiwa.
Unajua. Yeah.
Sasa katika kwa mimi nitakwambia ni quality ambayo engineer amewazidi watu wengi ni hiyo knowledge ya football ambayo watu wengi wao mention. Watu wengi wakiwaambia engineer, muelezee engineer, watakwambia ni kiongozi smart, ana uongozi mzuri, sijui yuko hivi, lakini one of the quality ambayo jamaa yuko nayo babu ni kwenye kufanya analysis ya football. Mimi nakwambia George, utaona documentary ya mwaka huu ikija kutoka beginning of the season, tulikuwa tunaanza msimu mwaka huu, tulikuwa tunaanza msimu, mimi engineer aliniita ofisini, tumekaa. Mimi si mchambuzi, mimi nimetoka Azam, mchambuzi, watu wana mchambuzi najua sana mpira, unaelewa? Engineer aliniita alafu tumekaa, akafanya anafanya George, ni kweli nakwambia, na ushahidi tutakuonyesha kwenye documentary. Akawa anafanya analysis ya timu zote, anafanya analysis ya Simba, anafanya analysis ya Azam, anafanya analysis ya KMC, timu zote babu, usajili walioingiza, strength ya... Mimi nakumbuka aliniambia sana kwambia kuhusu Simba, aliniambia kama kuna saini Simba wameifanya ambayo inaweza kuwalipa ni yule Aubin Kramo.
Yeah.
Mungu jalia jamaa ndo akawa wa kwanza kupata pancha, sisi tukasema alhamdulillah, tukamshukuru Mungu.
Yaani katika analysis ambayo aliifanya, wamesajili hapa na hapa, hapa atakuwa panapata strength hii, na yupo open hapa, watakuwa na strength hapa, atakuwa ni weakness yao hapa, itakuwa hivi hapa. Wewe George umekaa kwenye mpira, nitajie kiongozi ambaye akadedicate muda wake, yaani kufanya tathmini ya timu na akakiri hawa jamaa atakuwa na strength hapa. Mimi nakwambia day one aliniambia hawa Azam wamesajili vizuri. Day one msimu hata hujaanza, hata sasa mechi moja. Akaambia hawa wamesajili vizuri. Akanitajia, umeona huyu yupo hivi, huyu atawasaidia hapa, huyu ataingia hapa, ataingia hapa. Kutoka mwanzo wa msimu, yani hata mechi moja bado. Hicho kitu watu wengi hujua hawajawahi kumwangalia engineer kwa jicho hilo. Watu wakimchambua engineer wanamchambua kwenye level ya utawala, administration. Lakini kwenye level ya football babu, huyu jamaa ni level ya juu mno. Mimi nakwapia kwa Mwenyezi Mungu, nimefanya kazi miaka hii miwili, ni level ya juu mno kwenye kujua mpira, kuchambua mpira, akajua iko hivi, iko hivi, huyu atafanya hivi, atafanya hivi. Ndio maana nimedeclare mchezaji, unaweza ukasa even Florentino Perez anaweza akasajili mchezaji akafeli, even Pep Guardiola ashachukua wachezaji pale Man City sijui wapi akawasajili wakaja wakafeli, lakini anakuonyesha kwamba project yangu ninayokwenda nayo iko hapa, iko hapa, inakwendaje.
Yeah. Ali, kwa mfano engineer ni wachezaji manake kuna kuwa na watu ambao wako dedicated ndani ya Yanga ambao wako nchi zingine wanamwambia kuna wachezaji, au tu mna connection na agency tofauti tofauti ambazo zinakuwa zinamiliki wachezaji wazuri.
Kwanza engineer babu sio usajili wa kutumiwa clip. Hii nikwambie, sio kiongozi wa kutumiwa clip. Engineer akifanya research yake, anafanya research yake, mchezaji labda yuko Burkina Faso, yule jamaa anaweza akapotea Dar es Salaam siku 3 au siku 4, siku 5, ukasikia yuko Burkina Faso, nobody anajua. Akaenda akadedicate mechi zake hizi mbili, akamwangalia mechi, jamaa anacheza home, mechi anacheza away, akakusanya opinion za pale from kuanzia mashabiki, kuanzia wachambuzi, kuanzia waandishi, unaelewa sijui.
Mbili.
Kwa hiyo akitoka pale anakwambia bwana, hapa hamna mchezaji huyu, ni hype tu ya muda mfupi. Kwa hiyo yani jamaa kwenye level yake ya football, uelewa wa mpira ni top. Mimi nimefanya kazi
Si ndio anasema yani taarifa anakuwa anaipata yani kwa nani yani exact?
Sasa taarifa napata kwa nani nikwambia hapa itakuwa shida, wataiba.
Sitaki yani utaje labda majina au nini. Yani nasema tu labda kuna kuwa na agency za watu bwana, kuna mchezaji huku, au labda kuna waandishi sehemu wanamwambia, au labda nyinyi mna maskauti wenu.
Hiyo siwezi kukwambia kaka, kwa sababu nilikwambia hiyo ndio channel inafungua ya watu kupata vitu.
Watu wanavyofanya.
Lakini mimi nataka nikueleze yani namna ambavyo jamaa anajua mpira, yani anajua mpira, yani anajua mpira kwamba hapa tunakwenda hivi, tunafanya hivi, fanya ataingia hivi. Anajua mpira katika level hiyo ya kuchambua mpira, anaujua kweli, sio utani.
Kwa hiyo maana yake saizi nyinyi mshaanza yani mchakato ya usajili.
Sisi sasa nikwambie kitu kimoja ambacho watu wengi hawakijui. Sisi huwa tunafanya quarter report, hatufanyi annual report ya timu. Huwa tunafanya quarter report. Quarter report mnaanza labda mnagawa msimu kwa kota nne, kwa kota tatu, miezi mitatu, miezi mitatu, miezi mitatu, miezi mitatu. Kwa maana yake unapata ripoti ya kota ya kwanza, kota ya pili. Unajua kuna mchezaji anaweza akawa anacheza vibaya kwenye kota, umeangalia mechi 5 za mwisho, lakini mechi 25 ndio best performer. Ukiwa hujui mpira utamkata huyu mchezaji kwa sababu ya mechi 5.
Tano za mwisho.
Unaona vizuri? Kumbe huyu mtu amekupa robo tatu sijui ya kota msimu mzima kwenye 100%. Unaelewa sio? Au ukamchukua mchezaji ameanza akaja akaflop, kocha akasema hafai, na nyinyi uongozi mkaona a, lakini ulikuwa unafanya analysis yako kwa kota, ni rahisi kujua timu grafu yake inavyokwenda. Yaani unakuwa unajua kwa mfano Ambangile ameanza hapa, kama alikuwa anakimbia kilomita 10 uwanjani, kwa nini ameshuka mpaka 6? Kwa hiyo unaangalia grafu yake. Kuna wachezaji grafu yao inakuwa hivi, kuna wengine na ile ina drop tu. Sasa ukiwa ufuatilii, mtu anaanza akiwa na grafu yake inasoma 10.1, baada ya hapo anaanza ku drop, msimu unaisha ana 6.1.
No.
Unagundua kumbe grafu yake huyo mchezaji
Mm.
inashuka. Kwa hiyo kwenye hiyo analysis anaifanya anaigawa.
Okay.
Ila nikwambie babu, msimu huu unaokuja huu, la, la.
Mm.
Mimi Yanga ya msimu huu nilikuwa naiogopa,
Mm.
ila ya msimu ujao mimi mwenyewe ningekuwa ndo mtu timu pinzani nisingetaka kucheza nayo.
Watakwambia bora watisha sana.
Eh?
Watakwambia unawatisha sana.
Ah, hatari babu, hatari. Graph inapanda. Yaani mimi timu nimeiangalia safari hii inaokuja inaweza ikacheza fainali kaka ya Afrika.
Eh?
Eh, nakwambia babu kabisa.
Sema kweli, yani ujue mkiboresha ujue kwa sababu yani hata msimu huu uliotoka kuisha it was very close, very close kucheza nusu finali. Yani mi kwangu mi wanaangaliaga maboresho. Unajua kuna usajili ambao unafanyika, mchezaji akiwa likizo anaangalia hivi hata kwenye page ya klabu anaona msimu ujao shughuli ninayo.
Eh, wewe unakaa ndo namba fulani na baba labda namba 7 ya timu. Hivi kwa mfano nikuulize swali.
Eh,
Wewe ndo Rodrigo uko zako Madrid pale. Jana umelala umeamka unaona Kylian Mbappe.
Mtaalamu anaanza mazoezi hapo hapo, siendi hata likizo.
Babu jaza mazoezi.
Siendi likizo, mazoezi nachukua train na Dubai, twende tukaanze mazoezi.
Eh, eh. Unaanza yani.